Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
I get it. I'll show you. I keep it for you. I keep it for you. All right.
Temu.
Yo, it's your boy. It's your boy hapa.
Bana Stefano, this time nimeenjoy sana kuja Moshi, lakini sio kesi sana tukapiga story mbili tatu kuhusiana na yale ambayo yamake sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah, for real mzee. Ngoja nipaki kabisa.
Upaki chombo. Bana, hope kwanza itakuwa chemistry nzuri sana kukutana King B pamoja na Stefano Tem. Issue ni ile ile ambayo zina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, bwana wanasema kwamba collab ya leo itakuwa ni collab moja hatari sana. Unaweza ukajiuliza niko na nani, lakini hiyo sio big issue kwa sababu ukisoma kwenye t-shirt yake hapa unaweza ukapata info zote. Bwana, inakuwaje mkuu?
Fresh, mambo ni aje?
Kama kawa, anaitwa Stefano Tem kama kawaida, miongoni mwa wale vijana 50 ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa mwaka 2018, au sio? Nipe gwara. Okay.
Wanaita King B, King Mimi, King Vocal. But then Moshi nimepata collaboration na Stefano Tem.
Yeah, karibu sana mwanangu, Moshi ndo home. Kwa hiyo tuko eneo fulani hivi ambalo linaitwa Ushirika. Ni pande ambazo kuna chuo hapa cha uhasibu kiujumla, MUCOPS. Nadhani sana sana imekuwa specified kwenye masuala ya uhasibu na kitu kama hizo. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, but this is all about entertainment. Tupo kwa ajili ya ku entertain, yani ufurahi, ujue kipi ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tuwasanue hawa kwamba ni nini kina trend kwenye mitandao ya kijamii. But then Tem.
Yeah, ni aje mzee. Yeah.
Leo umeripoti nini ambacho kina trend?
By the way, leo tunajua story kubwa ni kuhusu kuondoka kwa baba yetu, babake na Ali K.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kimetrend kuanzia jana. So ni kama tunatoa pole na kuomboleza msiba, maana ni msiba wetu.
Yeah.
Wewe wenyewe unaelewa. Yeah, sure. Lakini pia karibu bwana Moshi. Hapa ndo home, hapa ndo nyumbani mwanangu.
Asante sana, nimepokelewa vizuri sana, lakini sio Temo pekee yake, pamoja na Dan Debi and the camera ambaye ametufanya.
Yeah. Behind the camera, yeah. Anajua amekuwa Lukambawise. Lukambawise.
Unajua, issue ni kwamba tunaweza kuchukua hata sekunde tu kwamba rest in peace babake na Alikiba, kwa sababu Alikiba imekuwa kama amefungua mwaka vibaya.
Yeah. Yeah.
Fungua mwaka vibaya sana kwa sababu like mwaka jana 2018 alifunga vizuri sana.
Yeah, sure.
Hakuna ambaye aliexpect kwamba atavifanya vile alivyovifanya.
Kabisa kabisa, iko wazi.
Kumbuka show ambayo alifanya, na nakumbuka kwamba alifanya vizuri pia Fiesta.
True. Yeah, sure.
Tunakumbuka kwamba alitoa nyimbo kali ya Kadogo.
True mzee. Amefanya poa sana, mwaka ulikuwa vizuri. Kwa hiyo ujue ni mipango ya Mungu, saa nyingine tunakutana nayo.
Yeah.
Yeah, kitu kama hicho pia kimenikuta by the way. Kwa hiyo mimi ni victim.
Eba.
Tuachie mbali hayo, au sio? Danny, bana wewe, unajua kuna story nyingi sana ambazo zimetrend yeye mwenyewe azifahamu, ikiwemo Tanasha kuweka wazi jinsi ambavyo amekutana na Mondi.
Yeah. Wow! Unajua kati ya vitu ambavyo vina make headline always mahusiano ya kimapenzi hasa Diamond Platnumz.
Yeah. Sure mzee, iko wazi. Yaani wewe mwenyewe unajua.
Yeah.
Analipa.
Eba, kwanza Tanasha unamuonaje kwa upande wako?
Yeah. Ujue kwa ndugu zetu sisi hapa Waislamu tunasema asalamu alaikum kabla ya kukutana, ndio salamu yetu ya kwanza, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata nikikutana naye lazima nimpe mkono, nimsalimie kwa sababu bwana, ujue kiukweli katika kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie nimejisifia kwanza kukutana na wewe ni kwa sababu siku mbili zilizopita ulikuwa una trend namba 1 kupitia kwenye mtandao wa YouTube.
Yeah. Unajua hicho nimefurahi sana kutrendi si mchezo bana, lakini yote ni kwa sababu ya management ya Bingo Line TZ, but then Tunafanya kazi kwa bidii, that's why nahisi kama tuna deserve hivi kutrend.
Yeah, okay, hongera mwanangu, umetisha.
Shukrani sana na shukrani sana kwa Temo Gang kwa kuniinspire Bingo Online TZ mpaka this time tumefika hapa tulipofika.
Yeah, always unajua ndio maana tumeingia kwenye ile list ya vijana fyede, vijana 50 fulani hivi ambao wana ushawishi sana kwa mwaka 2018.
Yeah.
Najivunia sana kwa upande wangu, lakini pia najivunia na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao umeshawishiwa na mimi. Kwa leo hii hapa tuna mastori mengi sana entertainment ya kupiga, na miongoni mwa story kubwa ambazo mimi niko nazo kiujumla ni kuhusiana na bidada Tanasha Donna.
Yeah.
You know kwamba yeah,
Tanasha Donna. Of course unajua mastori hapo kibao kibao, lakini unajua kabla hatujaenda kwenye haya ambayo na make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, toka jana asubuhi tumeanza kukupa.
Danny behind the camera, au sio?
Leo umetishi sana,
Wewe Lukambawise. Yeah, okay. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Bingo, ujue tunafanya vitu ambavyo kikweli vinashawishi watu sana. Na pia ujue kuna vijana ambao wameweza kupata nafasi ya kusoma vyuo vya uandishi wa habari, lakini still bado wako mtaani wanapambana na life na kitu kama hizo. Kwa hiyo sisi tumeweza kupata platform, nadhani itakuwa ni njia nzuri kama tukiweza kuwapa nao nafasi, kama kuwapa knowledge na kitu kama hizo. Wewe unalionaje hilo mkuu?
Unajua hilo liko poa sana, liko poa sana kama ambavyo wewe ulichangamkia fursa na ukaona sio kesi. Fursa pia acha na wengine waipate, utaipata vipi? Basi unaendelea kuwa inspire wengine pia waendelee kufanya vizuri zaidi. Unajua kabla tujaenda mbali sana, issue ya Tanasha Donna alijaji sana mambo mengi sana kuhusiana na the way ambavyo watu wana complain muonekano wake kwenye picha na siku ile ambavyo walikuwa wameenda kwa Mama Dangote.
Yeah.
Wewe ulionaje ule muonekano wa Mama Dangote na ule ambao tunauona kwenye picha ya Tanasha Donna?
By the way, ujue wanamuita jina jipya, wanamuita Tarzan, si ndio? Kwa hiyo tumeweza kuona kuna kina nani hapa, kuna wakina wanadada ambao wanaitwa majina ya ajabu sana. Kuna kina Nyumbu na wengine wengi ambao unawajua, au sio? Kwa hiyo in short, Bongo haichelewi, kurename ni kitu cha kawaida, lakini pia kiukweli uje kwenye masuala ya mavazi inategemea na mtu mwenyewe. Wewe sasa hivi Bingo umeamua kula kitu yako kali hapa form 6 imeandikwa Bingo Online, lakini mimi nimeamua kula kitu yangu ya Docs hapa, My Moria, nimechukua hapo mzigo nini, hata sijaufua. By the way iko hivyo. Na ujue ni lifestyle ya mtu inamfanya mtu anaamua kujiweka katika category fulani, au sio? Kwa hiyo yule pale ameshaona kwamba yes, yeye ndo namba moja kwa Mondi, inabidi ajipimpi inavyotakiwa.
Yeah. Wewe kwenye comment section, yani comment section ya Bingo Online TZ, ya Stefano Tem TV, lakini pia Danny Dee TV, unaweza kucomment hili muonekano wa Tanasha baada ya kufika kwa Mama Dangote. Na siku ile unajua Tanasha anafika kwa Mama Dangote, unajua alisalimia naye bana, au kusikiliza vizuri mdaku mwenzangu.
Najua kikweli kila mtu aliweza kuona clip jinsi ambavyo ilikuwa, na bidada kama alikuwa na uoga fulani hivi kama ambavyo kama mpole mpole na kitu kama hizo, lakini sio kesi. Kiufupi ilipendeza na mimi nilipenda, lakini ujue unaweza kujiuliza hivi, ushawahi kuhisi kwamba Mondi na Tanasha walikutana wapi?
Du! Unajua nikapata chance ya kukutana na Tanasha Donna, ndio itakuwa swali la kwanza.
Basi guess what sasa, mimi na majibu yake.
Tanasha alikutana vipi na Diamond Platnumz? Hajafika huko.
Yeza, yeza. Yeah.
Tunaweza kurudi nyuma kidogo.
Okay.
Unajua kabla hatujamkuta Tanasha, kwa sababu ndio uhondo utakaponogea hapo.
Yeah.
Hivi unafahamu kwamba pia Hamisa Mobetto alikutana vipi na Diamond Platnumz? Unajua kuna ile wanasema kwamba ulipotoka na unapokwenda wapi ni bora.
Yeah. Yeah, sure.
It's better kwamba ukatoka sehemu mbaya alafu ukafika sehemu nzuri. Hapa alipotua Diamond Platnumz inaweza kuwa ni sehemu sahihi kweli.
Yeah. Kuna mtu kwanza alikuwa anaangalia hapa. Najua kila mtu anafahamu, au sio? Ujue kwenye mahusiano kila mtu anakuwa na maamuzi yake. Binafsi naweza nikawa niko na mtu fulani alafu baadaye nikawa na mtu mwingine. Ni kutokana na maamuzi yangu mwenyewe, lakini pia mimi nahisi kwa Diamond yeye ndio maamuzi yake ambayo yako sahihi.
Bila kusahau ni chemistry ya Bingo Online TZ pamoja na
Tem TV, you already know what it is.
Dan Dee ambaye yuko behind the camera.
The camera, yeah, sure.
Sio kesi, hivi vitu utavipata kupitia Bingo Online TZ ambayo inapatikana YouTube, lakini Temo TV ambayo inapatikana Vevo Gang, yeah, inapatikana YouTube pia, lakini pamoja na Danny Dee TV ambayo inapatikana YouTube.
You already know what it is. Vevo Gang. Yeah, sure.
Namwakilisha tu mbele ya kamera.
Kwanza ngoja nikwambie kitu, hongera sana mzee.
Kupitia Insta story yake alilalamika sana kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanajaji mavazi, alafu akasema siku ile alidamshi sana alipoenda kwa Mama Diamond, Mama Dangote.
Yeah.
Mavazi ya Tanasha yale bana.
Ngoja nikuulize swali. Ujue dunia sasa hivi ishabadilika.
Yeah.
Sasa hivi kuna unaambia kipindi cha nyuma hizi za zamani walikuwa ni watu ambao wanatembea. Sasa hivi watu tunakimbia. Au sio? Ndio maana ukitaka kujua kwamba tunakimbia pale alipokuwepo Danny Dee, Na ambapo tuko hapa kuna umbali kidogo, lakini kama vile katuvuta fulani. Kwa hiyo ni masuala ya teknolojia tu. Usiumize kichwa, inamaanisha kwamba mimi nahisi kwa upande wake ilikuwa sahihi, ndio maana akavaa vile na akapendeza kinoma. Kwa hiyo unajua unapojua kwamba unapelekwa ile kwa ukweni. Sio kama ile ilikuwa ni surprise, mimi sitegemei kama ilikuwa hivyo. Au labda unapokutana na mpenzi wako ambaye ni wa kwanza kwanza nini, lazima utokelezee ukae kabisa.
Of course hiyo ipogo tu.
I get it. I'll show you. I keep it for you. I keep it for you.